Tuna uhakika nawe. Haleluya, mtu wa Mungu, na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title inayosema kutubu, na najua moja kati ya sehemu ama moja kati ya mazingira ambayo yanawasumbua watu sana ni kutubu. Maana kutubu ni zaidi ya kusema nisamehe. Ila watu wengi anaposema nisamehe, anaambiwa kwamba nimekusamehe, ila jambo lile linakuwa ni endelevu. Kwa nini? Kwa sababu hatupewi njia, hatujui kanuni, yani njia gani tuziendee ili twende tukatubu kwa kweli. Bwana asifiwe sana. Hivyo niombe nitegee sikio lako, nikaongea nawe kama dakika chache tu hivi, tukaelezeane namna gani labda ya kutubu na kwa nini tutubu, alafu tuendelee na mambo mengine. Bwana atukuzwe sana. Basi nitataka nikueleze mambo mawili kwanza muhimu ambayo tunalazimika kuyajua. Nataka nikueleze kwamba tunaishi duniani sawasawa na nukuu ya kitabu cha Mhubiri 7:20, anasema ya kwamba hakuna binadamu anayetenda mema siku zote akakosa kutenda mabaya. Kwa hiyo jirani zako wote unaoishi nao ni watu ambao watafika mahali waje wakukosee, ama wewe utakuja uwakosee. Ngoja kwanza nikakusomea kitabu hiki ili nikafungue njia vizuri. Namsoma Mhubiri sura yake ni ya 7 na mstari wake wa 20. Biblia inasema kwamba bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye hufanya mema asifanye dhambi. Kwa hiyo unakuja kuangalia ya kwamba asilimia kubwa ya wanadamu wanaokuzunguka ni wanadamu ambao atafika mahali ya kukosea ama atafika mahali umkosee. Kuna mambo mawili ambayo leo ninataka uyaweke kichwani mwako. Jambo ambalo litakalo kufanya uishi na amani duniani, ama mambo mawili muhimu zaidi ya yote yatakao kufanya uishi na amani duniani. Jambo la kwanza ni kusema nisamehe. Jambo la pili ni kusamehe wale wanaokukosea. Unajua, unapokuwa na moyo wa kusema nisamehe, yani ukikosa unajinyenyekeza, unasema nisamehe. Shida ya kizazi chetu leo, mwanadamu hata anapokosea inakuwa ni ngumu sana kusema nisamehe. Watu tumechukua asili ya Adamu ya hata kama mimi nimekosea, ninatamani yule mtu niliyemkosea aniombe mimi msamaha. Lakini jua fika kwamba unapokuwa mtu wa kusamehe na wa kusema nisamehe, utaishi na amani sana chini ya jua. Kumbuka, kuna watu wengi wana hela yao, kuna watu wanawake wazuri, kuna watu wana nyumba nyingi, lakini bado hawana na amani. Kwa sababu nini? Wanabeba watu kwenye mioyo yao. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza mahali hapa, mimi ninakufundisha tu mambo haya mawili muhimu zaidi, zaidi ya pesa, zaidi ya imani ulionayo, yaani zaidi ya kila kitu ulichonacho hapa duniani, ni kusamehe na kusema usamehewe pale tu unapohisi kwamba umekosewa. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kusamehe, Na ukiwa mtu wa kusema nisamehe, amani hiyo hapo inakuja kesho. Bwana asifiwe sana. Basi tuingie kwenye mada. Kutubu ni nini? Kutubu ni hali ya mtu ama ni tendo la mtu kujutia kosa alilolifanya. Nimesema kutubu ni kitendo cha mtu kujutia kile alichokitenda, na baada ya hapo anasema nisamehe. Hapa zipo hatua 4 za mtu anayetubu kwa kweli. Bwana asifiwe sana. Zipo hatua 4 ambazo nitakwenda kuzitaja mbeleni za mtu anayetubu kwa kweli. Lakini pia kutubu, tutubu kwa nani sasa? Kutubu unaweza ukatubu kwa aina tatu. Kutubu kwa kwanza, unaweza ukatubu kwa mtu wa kawaida ambao ulimkosea. Kutubu kwa pili, unaweza ukatubu kwa mtumishi wa Mungu. Kutubu kwa tatu, unaweza ukatubu kwa Mungu mwenyewe. Na kutubu kwa kwanza ni kutubu kwa mtu. Yaani unajua ya kwamba umemkosea mtu, haina budi ya kwenda unazunguka zunguka huku na huku. Muende tu mara moja kwamba ndugu yangu nilikukosea 1 2 3, ninaomba nisamehe. Bwana asifiwe sana. Nikasome kitabu cha Luka 17 mstari wake wa 3, 17 3 hadi 4. Biblia inasema kwamba jilindeni, kama ndugu yako akikukosea muonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, nisamehe. Kwa hiyo unapokuwa na shida ama unapohisi kwamba umemkosea ndugu yako ambaye unamuona, muendee tu mara moja, mwambie ndugu, mimi nilikosa 1 2 3, ninaomba nisamehe na Mungu anisamehe. Kuna watu wengine huwaga si waungwana. Unakuta mtu anakuja kwake kwa nia ya kutubu, lakini anapokuja kutubu inaleta mengine. Lakini kama mtu anakuja kwako ili akuombe radhi kwa aliyoyatenda, anachotamani, anataka ajifungue kwenye hicho kifungo. Kwa hiyo mtu anapokuja kwako, direct kwako, msamehe makosa yake, msamehe tu. Kumbuka nilikwambia mambo mawili yatakao kufanya uishi kwa amani, itakuwa ni kusamehe na kusema nisamehe. Kwa hiyo uwe ni mtu mwenye kuwa na moyo. Kama ndugu yako anakujia kukuomba msamaha, just samea tu, samea, samea. Pia mwambie Mungu akusamehe, na baada hapo mkimaliza, ombeni maombi naye atakuwa yuko huru. Swali ya pili ni kutubu kwa mtumishi. Mtumishi ni wakili wa Mungu duniani. Napozungumzia kwa mtumishi namaanisha mchungaji, labda mtume, labda nabii, labda mwinjilisti, ama mtu yeyote tu ambaye anaona kwamba yupo vizuri na Mungu kwa macho ya nje. Mtu huyo unaweza ukamwendea na ukamwambia, mfano ulizini jana. Unamwendea mtumishi huyo unamwambia, bwana, mimi jana nilizini, ninaomba Mungu anisamehe. Atakushauri, baada ya hapo atakuombea maombi, na huo msamaha pia unakubalika. Kwa hiyo kutubu kwa pili ni kwenda kwa mtumishi. Lakini mtumishi ambaye unafaa kwenda kwake na kutubu kwake ni mtumishi mwenye kuwa na moyo mpana. Nikisema moyo mpana, ni moyo wenye kuwa na siri. Maana kuna watu wengine unakwenda kutubu kwake, yanakuwa ndo matangazo, fulani alifanyaga hivi, fulani alifanyaga hivi. Na kwa wewe mtumishi ambao unafanya mtu anakuja kutubu kwako, unatoa taarifa zake nje, ujue kwamba unajichukulia laana. Pointi ya tatu ni kutubu kwa Mungu. Asilimia nyingi sana namna hii ya kutubu inatumiwa na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ndo mara nyingi sana wanatumia hii, kwa sababu ukiwa kiongozi mahali na unaona kwamba unafanya kosa ambalo likiwa wazi kwa watu litakimbiza watu kanisani, mwende Mungu mara moja. Fanya kama Daudi. Daudi alikuwa anamlilia Mungu baada ya makosa yake. Daudi alikuwa ni mtu wa toba, ila alikuwa anamlilia Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitakusomea Mambo ya Nyakati wa Kwanza hapa. Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ni ya 21 mstari wa 13. Biblia inasema kwamba naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia hakika mashaka sana, basi sasa nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Huyu ni Daudi. Daudi ambaye alikuwa ni mfalme, anajikuta ameingia kwenye makosa. Anakumbuka kwamba yeye kama mfalme, makosa yake yakiwekwa dhahiri na wazi kwa watu, hakika uongozi huo hautokuwa salama tena, ama lolote utakaloliongea alitosikika kwa watu. Kwa hiyo bora tu ukajiendea zako kwa Bwana na ukamwambia Mungu akakusamehe. Kwa hiyo kiongozi anatumia sana kukutubu katika sehemu ya tatu. Ama kama ulifanya bonge la kosa, mfano uliua mke wa mtu ama uliua mtu, ukienda kumwambia yule mtu kwamba mimi ndo niliua mke wako ama ndugu yako, amini usiamini, na wewe ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Kwa wakati mwingine tumia akili hata ya ziada. Ndio ulikosa, na baada ya hapo mwende Mungu, mwambie Mungu, mimi nilikosa 1 2 3. Ile inakuwa ni ngumu sana kujua kwamba amani ipo ama amani haipo. Kwa hiyo hizo ni sehemu tatu ambazo mtu anaweza katubu. Nilikwambia unaweza katubu kwa mtu kawaida tu ambao ulimkosea, unaweza ukatubu kwa watu ama watumishi wa Mungu, pia unaweza ukatubu kwa Mungu direct. Na hapa sasa tunaenda kwa hatua za mtu anayetubu kwa kweli. Yaani hatua anazofanya mtu ambaye anatubu kwa kweli. Kumbuka nilikwambia kutubu ni zaidi ya kusema nisamehe. Mtu yeyote anayetubu kwa kweli, kitu cha kwanza analijua kosa lake. Kitu cha pili, anajutia kosa lake. Kitu cha tatu, anafanya hatua, na kitu cha nne, anaacha. Nimesema mtu yeyote anayetubu kwa kweli, kitu cha kwanza analijua kosa lake. Cha pili, anajutia kosa lake. Cha tatu, anafanya hatua kwa ajili ya kosa lake. Na nne, anaacha kutenda lile kosa alilolitenda. Hizi ni hatua nne muhimu. Ngoja nikaanze moja moja. Mtu kujua kosa lake, hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa sababu haiwezekani mimi niende nikaanze kutubu nikaseme Bwana nisamehe pindi sijajua kosa langu. Hapana. Ndio maana Yesu Wanamwambia na mfalme kwamba hujui kama mimi naweza nikakufungua hapa. Sema na mimi vizuri. Yesu alikuwa aone kosa lake, akusema nisamee, akusema naomba, alikuwa naangalia, je, mimi niko hapa nilifanya nini? Watu wengine tunashikilia kutubu kama vile mazoea, lakini kutubu ni kitu cha mabadiliko. Kutubu ni kitu kinacholeta mabadiliko. Kwa hiyo mtu wa kwanza anayetubu analitambua kwanza kosa lake. Yaani unajua, ndiyo mimi kama ni kulewa jana nililewa, kama ni kuzini jana nilizini. Unalijua kosa lako, unajua liko mahali gani, alafu pia pima uzito wa kosa ulilolifanya. Je, litakuaffect kiasi gani? Baada ya hapo fanya sasa hatua ya pili, sononeka, umia, jutia. Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Kujutia ni hali ya kulia ndani ya moyo, ya kuona kwamba ulichokitenda yani ni kitu ambacho hakifai, kitu cha kinyama. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo mtu anayetubu kwa hatua ya pili kabisa anaanza kujutia hata kabla hajaenda kuomba msamaha. Shida kinachotusumbua leo, watu tunaomba misamaha ya kulazimishwa. Unakuta mama anaita huyu mtoto, anaita huyu mtoto, wewe muombe kakako msamaha. Huo msamaha huo ni msamaha tu wa mdomoni, lakini ndani amjawa masononeko. Ngoja nikuoneshe watu waliosononeka hapa. Nikakisomage kitabu hiki cha Luka. Luka sura yake ni ya 15. Luka 15 mstari wake ni wa 16 hadi 19. Biblia inasema kwamba akawa akitamani kujishibisha kwa maganda ya nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wako kwa baba wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa nimekufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu yako na juu ya mbingu, sistahili hata kuwa mwanao tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Huyu ni mwana mpotevu, mtu ambaye anatafuta kutubu kwa kweli, aliyejua kwanza makosa yake. Baada ya hapo anafika mahali ndani yake anaumia kutokana na kitendo alichokifanya. Ndio maana anafika mahali anafikiria moyoni mwake. Bwana sio sana, sio aliambiwa kwamba baba yako sijui ana hivi, alifikiria moyoni mwake. Mwana mpotevu alijua kosa lake, akajutia ndani yake. Bwana sio sana. Ndiyo pia kutubu kwa kina Yuda. Yuda alikuwa na toba ya kweli. Petro alikuwa na toba ya kweli. Petro baada ya kuona kwamba amemkana Yesu, Yuda baada ya kujua kwamba amemuuza Yesu, walilia wale jamaa. Yaani walifikiria ndani yao. Unajua, swala la kusema nisamehe ama swala la kumwambia mtu kwamba tukatengeneze sio swala la kulazimishwa. Ni swala la mtu ajisikie ndani, ndo toba ambayo ina uwezo wa kutokeza kitu kizuri mbeleni. Kwa hiyo ukitaka kufanya suluhu ya kweli, hakikisha pia ndani yako umejua uzito wa kosa ulilolifanya, uzito wa kosa ulilolifanya. Alafu baada ya hapo nenda kwa mtu husika, idha kwa Mungu, idha kwa mtumishi, idha kwa mtu uliyemkosea, ukaseme, Bwana, ninaomba nisamehe. Mwanampotevu baada ya kujua ya kwamba alimkosea baba yake, aliamua kwenda kuomba msamaha. Hiyo ni pointi ya pili. Pointi ya tatu, ni kufanya hatua. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu ambao tuna tabia kama naye. Mfano, nimemkosea mtu, ila baada ya kuona ule mtu unasema naye tu vizuri, nafikiri kwamba hakuna shida, lakini bado tu kuna hali ya kufanya hatua, kutamka. Luka huyo huyo 20:21. Luka 17:20-21. Biblia inasema kwamba akaondoka akaenda, babaye alipokuwa akiangalia mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Na hapa ndipo mahali ambapo watu wengi sana tumekwamia, na inakuwa ni hivyo. Mwana mpotevu baada ya kujutia ndani yake akasema ya kwamba mimi nitakwenda tu kwa baba. Wakati alipokuwa akali njiani, baba yake akamtizama kwa mbali, akaenda akamfuata, ishara ya upendo. Alivyokwenda akamshika, akampiga hagi vingine, yani mambo ya amani amani yakaendelea. Mtu mwenye kuwa na toba ya kweli, usiangalie anachokukaribisha nacho mtu ambaye unakwenda kumuomba msamaha. Angalia uzito wa kila unachokosa, kwa sababu kuna mtu ambao ulimkosea, ila yeye hataki kuonesha yale makosa yako hadharani, yako ndani. Unapoongea naye fiti kabisa, sawasawa, mjakoseana, hata vitu anakusaidia, lakini kumbe bado analikumbuka kosa lako. Ndio maana mwana mpotevu alisema, no, mimi japokuwa baba unakuja kunipokea hivyo, bado tu nina neno nataka niseme, sistahili kuitwa mwanao, nimekosa juu yako na juu ya mbingu, sistahili kuitwa mwanao, naomba, naomba sana sana nifanye kama mmoja wa watumwa wako. Ujamaa hata baba yake alimjia kiasi gani, alimshangilia kiasi gani, haikumpoteza yeye kwenye lengo lake la kutubu. Wewe mtu ambaye unajijua kwamba ulikosea mahali, kukukaribisha kwao watu wao isiwe sababu ya wewe kutokusema kwamba usamehewe. Kumbuka kusudi lako sio kwamba wewe ukaribishwe vizuri. Kusudi lako ni wewe uzungumze kwamba nisamehe. Naam. Naomba kwa matengenezo kufanyika kwa matengenezo ni lazima utamke. Bwana asifiwe sana. Ukiligundua kosa lako, basi umia ndani yako, baada ya hapo fanya hatua ya kuzungumza. Na hatua ya nne ni kuacha, ambayo tutaishia leo. Hatua ya nne ni kuacha. Mtu yeyote anayefanya toba ya kweli baada ya kupitia hatua zote hizo, ina maana kwamba alihesabu gharama, aliona uzito wa makosa na akaona madhara yake kwa upana zaidi. Ndio maana uliamua kusema nisamehe. Kwa hivyo hatua ya mwisho ya mtu aliyetubu kwa kweli ni kuacha. Ndio maana tunasemaga kutubu ni kuacha. Kwa hiyo kama kutubu ni kuacha, ni baada ya kujua uzito wa yale unayoyatenda. Kuna watu juu ya dhambi moja wanaitubu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Hapana. Unapotubu sasa, jilinde na ile dhambi, jilinde na lile kosa, jilinde na hayo maisha. Mwana mpotevu baada ya kuja kumwomba baba nisamehe, hujamuona tena, alitoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe watu wa toba. Baada ya kusema nisamehe, basi tukaache. Kitabu cha Warumi 1-2, 6:1-2.
6:1-2. Biblia inasema kwamba tuseme nini basi? Tudumu katika kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba kisa umesamehewa haijawa na maana ya kusema kwamba uendelee kutenda ulichokuwa nakitenda. Hapana. Kwa hiyo kama neema ipo, kama rehema ipo, haijatufundisha tuendelee sana kutenda ubaya. Inatufundisha baada ya kutubu ukatafute mwelekeo mwingine wa tofauti na ule ulioharibu zamani. Hivyo mtu ambaye anatubu kwa kweli, moja, unafaa ushughulike na mapungufu yako ama udhaifu uliokuwa nao wakati unapoongea ama wakati unapokuwa mbele za Mungu kuomba, ili ulete sura nyingine ya tofauti na ile uliokuwa nayo zamani. Kwa hiyo jitahidi mtu wa Mungu, wakati unapofanya mabadiliko uonekane pia umebadilika. Wakati unapotengeneza uonekane kweli umemaanisha. Achana na kuomba msamaha kwa watu wa leo. Ninaomba unisamehe mtumishi, naomba nisamehe, tuko pamoja. Mungu anasema tusameane. Mtu hata hajajutia ndani yake, na hatua muhimu zaidi ya kutubu ni kujutia. Kujutia ndani yako, unajua hiki nilichokitenda ni kosa, ni dhambi. Unajutia ndani yako, ni hatua kubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni hayo tu kati ya mengi. Kwa hiyo wakati nitapokwenda kumaliza, nafikiri utakuwa umeshika kitu, na hata hapo unaweza ukatafuta mtu ambaye ulimkosea, mnatengeneza. Hata kama ulifanya kosa miaka 10 ilipita, miaka 20 imepita, miaka 2, mwaka mmoja, mwezi mmoja umepita, hata siku moja iliyopita, bado inahesabiwa kuwa kosa, maana hujasema nisamehe. Kwa mtafute mtu huyo, mwambie bwana, mimi nilikukosea 1 2 3, naomba nisamehe. Ama kama ni kosa la kumtafuta mtumishi ama dhambi ya kumtafuta mtumishi, mtafute mtumishi ukatengeneze maisha yako, ama muombe Mungu utengeneze maisha yako. Bwana asifiwe sana. Basi ni hayo. Karibu twende tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa ajili ya neema yako, nashukuru kwa ajili ya kazi yako Baba. Tizama, tumemaliza kuzungumzia kwa habari ya kutubu. Wape wana wako moyo wa kutubu na kutengeneza maisha yao. Umesema ya kwamba mbingu ni ya watakatifu na watakatifu ni wale ambao waliacha mizigo yao. Basi naomba rehema zako ziweze kukaa juu ya mama huyu, rehema zako zikae juu ya baba huyu, rehema zako ziwe juu ya kijana huyu, rehema zako ziwe juu ya maisha ya watu hawa na binti huyu pia, mtoto huyu, makosa yake yote na dhambi zake Baba zihurumiwe na wewe. Tizama pia wagonjwa wanawaleta mbele zako Baba, ukawaponye kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Uponyaji wako uonekane, uponyaji wako ujirike, uzima nilionao ushuke ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nahitaji msaada wako Baba, kawaponye magonjwa yao Baba, kawaponye tabu zao Baba, kawaponye. Ninaomba msaada wako Jehova, wasaidie kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya matendo yako. Tunakushukuru kwa nafasi, tunakushukuru kwa uponyaji, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Na kwa hatua yoyote ya maisha yako, namba yangu ya simu alama ya kujumulisha 757 907 5551. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni.